Musoma. Ninachoshauri hapa ni kwamba kwa upande wa wanaume wasipende kupewa watoto ambao kwanza sio mali yao, lakini la pili yale mahitaji wanayosema kwamba mimi natarajia kupata mtoto wa kiume, hilo ni swala la Mwenyezi Mungu kama Mstahiki Meya alivyosema.
Unaingia na kamera yako.
Kwa hiyo wasipende kudanganywa, kwa sababu unapomlazimisha mtoto wa kike kwamba mimi nataka mtoto wa kiume, basi ndio wanaleta hatari kama zilizojitokeza hizi za mwanamke kumdanganya kwamba nimezaa mtoto wa kiume lakini amekufa. Kwa hiyo na pia wasipende kufanya tu uzinzi wa kuzaazaa. Nafikiri wakati mwingine wapende kuwa na ndoa ambazo watakuwa wanalea watoto wanaozaliwa.
Vile unaingia na kamera yako.
Maana kuambiwa, yani kumpa mtu ujauzito alafu wewe mwenyewe ukawa mbali, ndio inaleta sura kama hii. Kwa hiyo unakuta hii sura inaendelea kutapakaa mpaka hata kupata watoto wa mitaani. Kwa hiyo mimi naomba niseme wanaume tusikubali kwamba watoto wa kupewa ambao sio wako, sio halali yako. Ni nafuu uweke ujauzito wewe na uwatambue na ulee ujauzito, kwa sababu ni wajibu wa kulea ujauzito mpaka mtoto kuzaliwa.
Kwa majina naitwa Makanyanga Kumbi Makanyanga, mkazi wa manispaa ya Musoma, kata ya Nyasho. Ushauri wangu kwa wanaume ambao wanapenda jinsia fulani kwa wanawake zao, ili kuepuka taarifa za taharuki kama zilizotokea, ni vizuri sasa kuwa tunawasindikiza wake zetu wakati wa kujifungua. Hii itatusaidia kupata taarifa za moja kwa moja wakati wa kujifungua, tutabaini ni mtoto gani tumepata. Lakini pia tuwe tayari kupokea mtoto yoyote atakayezaliwa, kwa sababu mtoto, kwa imani yangu, ninaamini ni zawadi toka kwa Mwenyezi Mungu.
Na usalama wilaya ya Musoma kwa taarifa yake ambayo binafsi ninaamini itakwenda kurudisha hali ya taharuki ambayo ilijitokeza katika hali ya kawaida na watu wataendelea na shughuli zao kama kawaida. Lakini wito wangu kwa wanajamii hasa kwa wanaume kwamba anayeamua apatikane mtoto wa kike ama wa kiume ni mwanaume na wala sio mwanamke. Kwa hiyo tusishinikize dada zetu ama mama zetu kufikiri kwamba wao ndio wenye maamuzi ya kuamua mtoto atakayepatikana baada ya ujauzito basi awe ni wa kike ama ni wa kiume. Kwa hiyo wito wangu tuendelee kurejea kwenye maeneo yetu ya kazi.